Karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyopata utajiri kipindi nafanya kazi mochwari, na hii ni sehemu ya nne. Katika sehemu ya tatu tulishia pale ambapo Yasini anasema wakati ule wa mchana ambapo tulikuwa pale kazini mimi na Abu, baada yake tuliweza kusikia honi ya gari. Baada ya hapo Abu akaniambia, hebu nenda getini kaifungulie hiyo gari, nataka kuingia. Na baada yake nikawa nimetoka kuelekea getini na nikaliona ni kweli gari limesimama nje linataka kuingia, na nikafungua lile geti. Nilipofungua lile geti nilishangazwa sana kuona gari moja ya kifahari sana naingia mle ndani. Nikashangazwa kwa sababu gani? Nikajiuliza maswali kichwani, hivi ili gari ni la nani na amekuja kufanya nini hapa? Kwa sababu kama amekuja kuchukua maiti, hivi atawekaje maiti ndani ya gari hii? Manake tushazoea watu ambao wanafata maiti zao mochwari au hospitali, mara nyingi huwa wanachukua magari ambayo yako wazi nyuma, almaarufu kama pickup. Maana yake yanakuwa ni rahisi sana ukiweka maiti pale. Kumbuka mwanadamu anapokuwa anakufa na jinsi ambavyo tunamweka mochwari, anakuwa analazwa chale. Maana yake ukichukua gari kama ile, jinsi ya kumweka inakuwa ni kazi, utamlazimisha umkunje kunje kama binadamu walio hai ili akae katika siti. Lakini zile pickup zinasaidia, maana yake unakuwa unamweka kwa wima vile vile au kwa ulazo vile vile ndani ya gari. Na baada yake nikashangaa sana, sasa hii gari hapa imekuja kuchukua nini? Baada ya hapo nikaona lile gari linatafuta parking mle ndani, na nikagundua ni mtu ambaye ni mzoefu sana mle, huwa anakuja mara kwa mara, maana yake hakuhangaika hata sehemu ya kwenda kupaki. Wengine huwa wanauliza gari tuiweke wapi, lakini yule aliona moja kwa moja anaenda kuigeuza lile gari misili ya kwamba anataka atoke tena, na baada yake akaipaki. Badala ya pale nikaanza kumuuliza Abu, nikamwambia hivi Abu, ili gari limekuja kuchukua nini hapa? Limekuja kuchukua maiti? Na kama limekuja kuchukua maiti, mbona amekuja na gari hii? Baadaye Abu akaniambia ndiyo, amekuja kuchukua maiti. Nikasema amekuja kuchukua maiti, ina maana anawekaje katika gari hii? Akasema ngoja, kwa kuwa mwenyewe ashafika, akishatoka nitakuelekeza. Nikasema sawa. Na baada yake nikamuona ni mama ambaye anashuka katika lile gari, yuko smart sana, na anashuka na vijana wawili wanasogelea pale karibu na mlango wa mochwari. Baada ya hapo nikamuona Abu anamfurahia yule mama misili ya kwamba wanafahamiana. Baada ya pale nikagundua kwamba ni watu ambao wanafahamiana. Na baada ya hapo mimi nikawa ni mwangaliaji tu, wakazungumza pale pembeni, na baada yake Abu akaniambia, Yasini, njoo humu ndani na wale vijana wawili ambao wamekuja na yule mama. Na baada yake akawa ametoa maiti fulani, na baada hapo akaniambia, hii maiti Yasini ipakieni mle ndani ya gari. Mimi sikushangaa, pamoja na wale vijana wanaonekana ni watu ambao wanafahamu ile kazi na sio mara yao ya kwanza kuja kuchukua maiti pale. Wakaichukua na mimi nikasaidizana nao, tukafika mpaka kwenye lile gari, tukafungua mlango wa nyuma na tukaiweka ile maiti kwenye kiti mithili ya kwamba au kwenye siti mithili ya kwamba yule mwanadamu yuko hai, na tukamfunga mkanda kabisa, ili kwamba hata anavyoendesha gari wasipate na mitikisiko, na ikitokea kwa dharura njiani, labda askari wanaweza akasema ni mtu ambaye yuko hai tu, labda yupo katika siti au watazamaji mo njiani. Tukawa tumemweka vizuri pale kabisa na tukamfunga ule mkanda wa kifuani. Baada ya hapo yule mama akuchelewa, kwa sababu ilikuwa ni inaelekea jioni kwenye mida ya saa 9. Akuchelewa yule mama na akaanza kuondoka. Baada ya hapo nikarudi mpaka pale alipo Abu, nikamuuliza ina maana ile maiti anaipeleka wapi? Akaniambia, Yasini, kama ambavyo nimekwisha kukuambia jana kwamba mochwari kuna fursa nyingi sana, ndio maana nikakwambia hapa ukitulia na ukiwa mvumilivu sana na ukiwa na moyo wa ushujaa unaweza ukawa milionea. Watu wengi sana ambao wanakuja hapa wanataka maiti kufanyia vitu mbalimbali sana. Sasa huyu mama leo hii amekuja kuchukua hii maiti, anaenda kulala nayo. Mimi nikasema anaenda kulala nayo ina maana kivipi? Akasema na sio yeye tu, wako wengi sana ambao wanakuja, lakini huyu mama, moja masharti yake ni kwamba huyu ni tajiri na ana utajiri mkubwa sana huyu mama, Lakini moja ya sharti mojawapo ambalo linamfanya apate pesa kwa wingi ni kwamba moja ya masharti ambayo amepewa na mganga wake awe analala na maiti wakati wa usiku, lakini asubuhi anairudisha. Ina maana analazimika kila siku kuja hapo mochwari na anaikodi maiti, anaenda kulala nayo na baada yake asubuhi anairudisha. Mimi nikamuuliza kwa kushangazwa sana, nikamwambia ina maana huyu mama analala na hii maiti au analala na wale vijana wote pamoja? Akasema hapana, kawaida ya dawa kwamba huyu mama inatakiwa alale na hii maiti tena akiwa amezima taa, maana yake kukiwa na giza totoro kabisa chumbani, ndipo dawa inaingia mpaka asubuhi. Nikasema ina maana hii ni kila siku? Akasema ni kila siku, na anaonekana huyu mama ana utajiri mkubwa sana. Abu alikuwa anasema hivyo kwa maana hajaanza kuja hapa leo. Ina maana kila siku anavyozidi kufanya hivi ndipo utajiri wake unazidi kuimarika na unazidi kuwa na ulinzi mkubwa. Ina maana hata mali zake hawezi akafilisika. Ndio maana kila siku anazingatia na huwa anakuja na vijana wake kwa ajili ya kumsaidia. Mimi nikasema ama kweli utajiri una mambo mengi sana. Baada ya hapo Abu akaniambia ni kweli Yasini, utajiri una mambo mengi sana. Usione watu tu wanamiliki mapesa huko mabarabarani, unapishana nao wanamiliki magari makali au wanaendesha magari makali sana, lakini kuna siri miongoni mwao. Kila mmoja anafahamu jinsi ambavyo pesa zake anazipatapata, na wakati mwingine unaweza ukapishana na magari barabarani ukasema ile gari ni ya kifahari sana, ni nzuri na nimevutiwa kabisa, laiti ya kwamba labda ndio ikiwa ya kwangu. Lakini wakati mwingine yale yanakuwa sio magari ya kweli. Wengine wanatembelea wanyama wakali, japo kwa macho ya nyama wewe unaweza ukaona kama ni gari, kumbe lile sio gari la kweli kabisa. Wengine wanatembelea wanyama kama tembo, wengine simba, wengine chui na wengine majoka kabisa. Wewe unaona kama ni gari, la hasha, lile sio gari, japo wewe macho yako yanatazama kawaida. Kwa hiyo utajiri una mambo mengi sana, na sio huyu mama tu, wako wengine ambao huwaga wanakuja. Kuna tajiri mmoja hivi kwa mfano, yeye huwa anakuja hapa, lakini sio kila siku. Yeye siku akija huwa analala tu na ile maiti ndani ya dakika 10. Ina maana mtu kama huyu huwa aondoki na maiti kama alivyofanya huyu mama. Yeye akija huwa anapaki gari lake na baada yake nampeleka umndani mochwari, anachukua ile maiti na nayo dakika 10, baada yake analipia anaondoka. Ina maana ndiyo masharti yake ambayo alikuwa nayo, na yeye pia ni tajiri mkubwa sana. Na sio hao tu, wengine wanadiriki kwamba wanaambiwa na masharti na waganga wao kwamba mpaka walale na zile maiti. Mimi nikamuuliza Abu, kulala na maiti kivipi? Akasema wapo matajiri ambao wanalala na maiti kwa maana wanafanya nazo yani wanafanya nazo mapenzi. Mimi nikasema inakuwaje wanafanya nazo mapenzi kivipi? Akasema hii kwa mwanamke huwa ni ngumu sana kushiriki mapenzi na mwanaume ambao amefariki, lakini kwa mwanaume ambao anashiriki mapenzi na mwanamke ambao amefariki huwa ni rahisi sana. Hii ni kulingana na maumbile yetu. Ina maana kama mama kama yule kwa mfano akija anapotaka maiti ili akafanye nayo mapenzi, ina maana huwa ni kazi sana, kwa sababu mwanaume akishafariki kila kitu usinyaa, ina maana huwa inakuwa ni ngumu sana, na anafanya nayo basi kama anaashumu tu ili mradi atimize yale masharti. Lakini kwa wanaume ambao wanakuja kutaka maiti kwa ajili ya kufanya nazo mapenzi, mara nyingi huwa wanaizingilia kisawasawa kulingana na maumbile yetu na maumbile ya yule mwanadamu wa kike aliyofariki. Ina maana kuna mambo mengi sana. Mimi baada yake nikamwambia ama kweli mochwari kuna mambo mengi sana, na baada yake nikasema nikiwa mimi ndo kwa matakwa yangu, enda pale nafariki, nisingeruhusu kabisa wanipeleke mochwari, au labda ndugu yangu afariki nyumbani, sitaruhusu kabisa msiba tuupeleke mochwari. Ni bora tuufanyie taratibu za mazishi, tuuoshe, tuusafishe nyumbani na baada yake tuuzike. Mochwari kuna mambo mengi sana. Unaweza ukapeleka mpendwa wako kwa ajili ya kuhifadhiwa, kumbe anafanyiwa mambo kama haya. Ama kweli dunia ina mambo mengi sana. Baada ya hapo Abu akaniambia ndivyo maisha jinsi yalivyo Yasini, ndivyo ambavyo tunaishi. Kwa hiyo nilikuambia kwamba hapa inahitaji uvumilivu na moyo wa ukomavu.
Lakini unaweza ukatajirika kabisa, na haya yote ambayo tunayafanya Yasini yawe ni siri, kwa sababu ni kinyume na sheria. Ukija kugundulika unafanya vitu kama hivi, huwa ni hatari sana, nadhani unaelewa. Baada ya pale nikamwambia mimi Abu, naelewa kwamba hii ni kinyume na sheria, na ndiyo maana na kutana na Chimbora Jezi Kariakoo, Dar es Salaam. Wanauza jezi za aina zote, yaani jezi za bongo na jezi za Ulaya. Timu zote unazifahamu wewe, jezi zake zinapatikana. Jezi ambazo wanaweza wakavaa warefu kwa wafupi, wembamba kwa wanene, lakini pia jezi za watoto wa rika zote zinapatikana, yaani jezi original na jezi copy. Jezi original ni shilingi 26,000 tu na jezi copy ni shilingi 13,000 kwa 12,000, yaani ni bei rafiki sana kwa uuzaji wa rejareja. Unaweza ukanunua hizi jezi kwa bei ya jumla 26,000 na ukauza rejareja ukapata faida zaidi. Lakini pia wanafanya delivery hapa hapa Dar es Salaam na wanafungasha mizigo wanatuma mikoani kote kwa uaminifu sana. Ukitaka kuwasiliana nao au kufanya biashara nao, wasiliana nao kupitia namba za hapo juu. Epuka matapeli na tukutane katika sehemu inayofuata.